Nanili nishike hivi kitanda. Mtoto anayefanyiwa kitendo cha kiukatili kama hicho inapaswa umlinde.
Ameniumiza eti hivyo amenitoa damu.
Ukatili wa kijinsia umezidi kuenea nchini Tanzania. Ukatili huu uko kwenye maeneo mengi, kwa wanawake, kwenye ndoa na kwa watoto. Kutana na mama huyu ambaye mtoto wake alifanyiwa ukatili wa kijinsia, akieleza namna ambavyo jamii ilimtenga kwa kuhisi wamemtengeneza mtoto yule kuongea juu ya ukatili aliofanyiwa. Mtoto huyu alifanyiwa ukatili wa kulawitiwa huku akiwa ni mlemavu, lakini mara baada ya kufanyiwa kitendo kile, ndugu wa watu waliomfanyia ukatili ule waliwafata familia na kutaka kusuluhisha jambo hili kifamilia, wakipeleka soda, sukari ili tu wakae chini kutokana na mila na desturi za Wamasai na kuzungumza jambo hili. Mama huyu anaeleza kuwa mtoto wake alivyofanyiwa ukatili huu haikuwa rahisi kueleweka kwenye jamii pale ambako anachukua hatua. Hapa anatueleza namna ambavyo alisimama kidete kutafuta haki ya mtoto wake huyu ambaye ni mlemavu aliyefanyiwa ukatili wa kulawitiwa na moja ya kijana ambaye alikuwa ni jirani yake. Lakini pia utaenda kumsikia mtoto namna alivyofanyiwa ukatili ule, akielezea namna ambavyo yule mtu alimfanyia ukatili kwa kumdanganya kwa kumpa shilingi 500.
Kwa jina langu naitwa Elizabeth Riziki Asheli. Kwa kitendo kama hichi shemeji yangu alichofanyiwa ni kitendo kibaya sana. Kwa siku hiyo alivyokuja kunieleza mimi kama ndo mzazi wake, maana hatuna hata mama, ndo tuna baba tu basi na ndugu wengine. Nikampokea, nikamwangalia. Nilivyomwangalia nilikuwa na wifi yangu, tukamwangalia huko chini, tukaona kuna maji maji, ndo tukaenda kwao. Tulipofika kwao tukamweleza mama yake. Kumweleza mama yake, mama yake akakataa. Akasema mtoto ajieleze, labda mtakuwa mmemnanili, mmemfundisha kuongea. Tukamwambia sawa. Tumemkuta akiwa na mume wake na mtoto wake wa kike na yeye. Alivyoongea huyo Ebeneza na akaonyesha hadi chumba alichoingizwa yule mtoto wake wa kike, yeye alikubali, lakini mama alikataa. Akasema mtoto wangu hajamfanyia hicho kitendo kabisa, mimi sikubali. Tukamwambia sawa, kama ukubali, ngoja sisi tumpeleke wapi mtoto hospitali, maana mtoto analia ameumia. Tulivyompeleka mtoto, sasa si hatujui mambo ya sheria wala nini, tukamuingiza kwanza mtoto hospitali, tukawaelezea, ndo akatuambia hamwezi kumtibu mtoto mpaka mumpeleke wapi? Central. Ndo tukaenda kituo cha polisi. Ndo tulivyofika kituo cha polisi, ndo mtoto akaeleza alivyofanyiwa, wakachukua pale maelezo, ndo akatupa sasa PF3, ndo tukarudi huku hospitali tena, ndo tukaja sasa kumpa matibabu. Tulivyoanza kumpa matibabu, ndo nesi mimi hapa niliingia naye ndani ya chumba kwenda kuangaliwa. Yaani mtoto alivyoangaliwa, yaani hata kama ni wewe binadamu, na angekuwa hata yeye ni mtoto wake, hata yeye angekuwa analia saa hizi kwa kitendo alichomfanyia mtoto. Yaani ni kitendo cha unyama, ni kwamba yani mtoto ni alimuharibu kabisa. Hadi dokta mwenyewe akaniambia, hivi nyie mnafanya nini mpaka saa hizi huyu mtu yuko uraiani? Tukamwambia sasa sisi hatujui, ndo tunaanza kufuata hii michakato ya kufanyaje ya kumkamata, maana sisi mtoto tu amekuja kutueleza ndo tukamleta huku. Basi ndo tukatoka hapo hospitali usiku huo tukarudi nyumbani. Nadhani baba yake alikuja yani wakati huo huo, wakati sisi ndo tunaenda hospitali. Babake alivyokuja hajamkuta mtu, akarudi. Na sisi tunavyorudi kutoka hospitali ndo tukamleta mtoto. Asubuhi tena tukarudi hospitali, maana tuliambiwa turudi. Ndo tulivyorudi hospitali hapo, Ndo akapewa tena dawa zingine za kumkinga sijui nini, tukamrudisha. Ndo wazazi wake tena wakaja ili sijui sasa ndo tuongee. Hamna watu waliowasikiliza, sisi tukawa tu tumeendelea huko mbele kwa mbele. Yaani hapo ndo walikuwa wanasema wao, tunawaombeni turudishe nyumbani tuongee kifamilia, chochote mnachotaka sisi tutawapa. Basi sisi tukakatalia, maana tumeona kama hichi kitendo kitakuja kuendelea kwenye huu mtaa. Maana sasa kama sasa hivi yeye ndo amefanyiwa hivi, ni mtoto wetu, je, kesho si atafanyiwa mtoto mwingine? Na mi bado nina watoto, na watoto wa kike na watoto wa kiume. Kwa hiyo nikaangalia hapa hivi kwa shemeji yangu, na huyu akili zake zenyewe haziko vizuri. Nikaona tu bora nisimamie hili jambo tuendelee huko mbele kwa mbele. Ndo tukamwambia sisi hatuwezi kurudisha nini nyumbani. Wakaleta masoda hapa, wakaleta sijui sukari, sijui. Sisi tulivipokea hivyo vitu, lakini hatukuwakubalia, tuliwakatalia. Maana ile Kimasai wanasemaga yani usipopokea eti ni vibaya. Kwa hiyo sisi tu tumepokea wenyewe, wakanywa wakaondoka. Tukaendelea sisi kufanyaje, kuendelea kwenda huko mahakamani. Tukaenda mahakamani, kila mtu amesikilizwa. Wakati wananilie nanilii dokta, wakati wa kutoa dokta, yeye alikataa. Alikopa analeta vipingamizi vya kwenda, mara anasema anaumwa, mara sijui nini.
Nani ndo anasema?
Yeye huyo huyo kitu
Dokta ndo amekataa ama alimfanyia hicho kitendo?
hicho kitendo alikataa. Basi yani si ndo ilifikia wakati wa dokta wa kwenda kunani kuhojiwa, yeye si ndo shahidi dokta, yani atoe maelezo kwamba mtoto amefanyiwa au la.
Alikataa kwenda mahakamani.
Kitu alikataa kwenda. Basi hapo ndo tukafikia hapo, ndo wakawa wanasema mamake mwenyewe anazungumza vibaya, anasema sisi ndo tumempanga huyu mtoto aongee hivyo, lakini mtoto anavyoelezea na anavyoelezea watu na inaonekana ni kitu cha kweli. Maana huu mtoto sasa hivi hata mimi hapa nikimnyima chakula lazima baadaye akija hata babangu atamwambia mtu fulani ameninyima chakula. Hata kaka yake hawezi kulala, yani kaka yake akija lazima amwambie shemeji yangu amenyima nini chakula. Kwa hiyo sisi tukajua tu, yani mtoto hata akienda hata nyumba fulani akisema nimefanyiwa hivi, na unajua ni kitu cha kweli. Basi mama yake ndio hivyo anaongea mtaani, sisi tumemnani mtoto wake, tumeongea uongo, tumempanga ebe aongee uongo, lakini hicho sio kitu cha kweli, ni kitu cha ukweli kabisa. Mungu hata yeye mwenyewe anasikia kwamba alimfanyia. Yaani ingekuwa ni ile labda mtu anaingia kwenye chumba hivi hata mmoja mmoja, hata ndugu zake wangeona kweli alichotendewa ni kibaya. Maana huyo kaka ana wadogo zake wangapi? Wawili wa kiume. Lakini sasa yule mtoto tumemwambia ni mtu fulani, akasema hapana, mtu fulani hajawahi kuniambia hivyo. Tukamwambia ni mtu fulani, akasema a, mimi namjua eti huyo mtu. Kwa wakaletwa, yani hata watu waliletwa hadi mahakamani, akaonyeshwa ni huyu, ni huyu, hapana. Akasema ni huyu Kito. Akasema, akawa anamwambia kweli, si wewe eti umenifanyia hivyo, si kweli umeniambia ni nanili nishike hivi kitanda. Basi alikuwa anawaambia, hata kama alikuwa anaongea taratibu, lakini anaongea kitu kilichonyooka. Ndio hivyo walivyosikiliza pande zote mbili, hatua iliyofuata wakaona sasa mwenye ukweli Kito hana ukweli wowote, maana yeye anakataa. Alafu mara ya kwanza Kito tulivyokuja kwenye kikao, maana walikuja wakawa wanasema sisi mimi nitaeleza ukweli. Haya, ndo tukaja tukamsikiliza na ujinga wetu na upumbavu wetu. Tukamsikiliza siku alikuwa na mama yake, baba yake na yeye Na jirani yake mmoja. Akaja akaeleza akasema ni kweli nimemfanyia, naombeni mnisamee. Haya, sisi tukamwambia sawa. Ndo hapo sasa tulivyokuwa wakawa alivyokuja kusema hivyo, ndo tukasema huyu hamna cha kumsamea wala nini, ni kwamba tu tumemsikiliza, lakini hatuwezi kumsamehe kwa jinsi alivyomnani mtoto, alivyomchanachana mtoto, haiwezekani. Ndo tukaendelea kwenda wapi? Kuendelea kwenda mahakamani. Basi ndo mamake akawa anaongea ongea, sisi tumemnani mtoto wake na sio kitu cha kweli. Mtoto wake wa kike mwenyewe alimwambia mama Ebe anaongea ukweli, maana ingekuwa sio kitu cha kweli hapo hivi kwenye hiyo nyumba unaokaa ni kama selfu tu hivi, lakini huko ndani kuna vyumba vyumba. Akamwambia huyo asingeonyesha hichi chumba, na hichi chumba kweli ni cha nani? Ni cha mtu fulani, na hichi hapa ni cha mtu fulani. Kwa nini asiseme cha huyu mtu fulani, aseme cha huyu? Ina maana ni kitu cha kweli. Kwa hiyo mama, angalia na upande huu wa ngapi, wa pili, usiangalie tu upande wako kumtetea mtoto wako, angalia na hawa hapa. Basi mamake hataki hata kuelewa, hataki hata kusikia. Ndio hivyo anaongea kwa watu huko. Ndo akawa anasema kwani Asheli atamfanya nini? Kwani Asheli ana nini? Hana chochote cha kumfanya. Kwanza ana hela. Kwa hata mpeleka sehemu yoyote mtoto wangu. Basi na sisi ndo tukanyamaza, tukasema Mungu atakayejua ni yeye mwenyewe. Maana kama sisi hatuna pesa, Mungu mwenyewe ana pesa kutufanyaje ya kumtetea mdogo wetu. Basi ndo tukaendelea. Kiukweli tunawashukuru sana au mahakimu waliosikiliza kesi ya Ebeneza, tunawashukuru sana. Maana sisi tulijua kwanza hata imeshaisha. Maana tulikuwa tunamwona mtu raiani, hamna kinachoendelea, hamna mtu anayeitwa. Tukajua imeshaisha. Lakini tukaendelea kumwomba Mungu. Maana tunasema hichi kitu Ebeneza alichofanyiwa sio kizuri, hata Mungu unakiona, na mtoto mwenyewe ndo yuko hivi na sisi hatujapenda kuwa hivi. Basi ndo mwisho wa siku ndo tukasikia kitu amekamatwa na ameshafungwa. Fanyaje, tuende huko mbele za sheria. Na kule nilivyopewa ushirikiano, na mimi nikasema siwezi kurudi nyuma, bora niendelee mbele, maana hata nasikia kwenye taarifa za habari mtoto anayefanyiwa kitendo cha kiukatili kama hicho inapaswa umlinde na umnanilii na umchunge sana. Na akifanyiwa kitendo kama hicho unatakiwa uchukue sheria. Kwa hiyo na mimi ndo nikaona hapo bora nichukue sheria kumwangalia nani huyu mdogo yetu. Mimi nawashauri tu, yani sio vizuri kumfanyia mtoto wa kiume hivyo. Bora hata uende huko kwa wanawake hata wakubwa wakubwa ukawaombe huko kulikoni mtoto wa kiume na we mtoto wa kiume, sio vizuri. Afu aangalie sasa hapo, kama hapo hivi mtu anaweza akawa anasema kwamba labda huyu labda ni nanili ushirikina huo, maana si amemwona mtoto mwenyewe akili zake hazifati. Haya, ndo ameenda akampa hiyo 500. Hiyo 500 inaenda kumsaidia nini na amemuumiza? Haimsaidii kitu chochote. Kwa hiyo tu watu jamani waangalie, maana hata sio kila kitu tu utasema ni shetani ni shetani. Tu saa zingine tunamsingizia tu shetani jamani.
Amenifanyia tabia mbaya kule ndani kwake mpaka ameniumiza, amenipandisha juu ya kitanda. Ameniumiza hivyo alafu akarudia tena.
Akarudia tena.
Alafu akacheka. Ameniumiza eti hivyo amenitoa damu. Amenivuta mpaka ndani kwao akaniumiza huko ndani kwao huko huko. Nimelia.
Alivyokufanyia hivyo alikuwa anakupa nini? Alikuwa anakupa zawadi gani?
Alikuwa ananipa 500. Nimeshakatazwa nisiende kupokea hiyo hela, nisiende asinifanyie tena. Mwambie asinifanyie tena, maana tabia sio nzuri.
Mwambie asirudie, maana Mungu hapendi.
Za tukio lile, lakini mama huyu anarudisha shukurani kwa mawakili walioweza kusimama naye kipindi chote na kuhakikisha kijana yule aliyefanya ukatili wa kijinsia anachukuliwa sheria na kuhukumiwa miaka 30 jela. Langu jina ni Irene Morgan na hii ni Crown Media.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.